Vipi unzima? Si jambo hivyo hivyo, jambo ya Kiswahili, jambo ya jana. Ushafutari kwanza? Basi kushindwa tangu nikaribisha. Mapenzi gani hayo? Ah, mesha kuja hivyo hivyo. Maana mimi kama sijasikia sauti hiyo hasa sijarizika. Lakini saa hizi nishavyosikia. Kwanza futari yangu ishuka kidigi kidigi, utasema nakuja sheli. Subiri kidogo mlango ufunguliwe.
Mjomba Kidundo, vipi? Naona sauti hiyo kuwa nyororo ingibadilika ghafla. Bila shaka ulikuwa ukizungumza ni mtu mke mja wewe.
Mkweli njomba haizungumza na nkweo.
Mke wangu, hebu usiniambie maneno hayo mie. Wewe umekaa hapo unafanya mambo ambayo hayana maana, pesa moja. Wewe umesahau kwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Najua njomba kama huu mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ni mchana tu, usiku kila mmoja na mambo eh.
Wewe maneno hayo ya kibilisi umepata wapi?
Mimi njomba sikia watu tu mitaani wasema kama Ramadhani ni mchana tu, usiku kila mmoja na mambo.
Haya ni maneno ya kipuuzi, hayana maana kabisa. Ramadhani mjomba Kidundo ni Ramadhani. Sawa iwe mchana ni Ramadhani na ikiwa usiku vivo ni Ramadhani. Mjomba, tunatakiwa sisi tuzihifadhi zile funga zetu tulizozifunga mchana, tuzihifadhi wakati ule wa mchana, na ikifika usiku vivo mjomba tuzihifadhi. Kuna mambo mjomba Kidundo yanabatilisha na kuharibu funga zetu, na ndio maana imekuja katika mafundisho ya dini kuwa rubba saim laisa lahu min siyamihi illa aljui wal atash, huenda mfungaji akafunga na asipate katika funga yake ile ujira wa aina yote isipokuwa ni kule kukaa kwake na njaa tu na kule kukaa kwake na kiu. Hivyo mjomba, tunatakiwa sisi mwezi kama huu tuelekee katika mambo ambayo kwamba yana kheri na mazuri. Sio kukaa hapo kina ukifanya na ukizungumza mazungumzo ambayo hana maana, pesa moja. Mjomba, Ramadhani zetu tuzilinde na tuzihifadhi. Na Ramadhani mjomba, si kujizuia kula na kunywa tu, kuzuia huu mdomo kutamka matamshi machafu na matamshi ya kiuhuni kama hayo. Sasa wewe badala ya kwenda msikitini ukatekeleza ibada ya sala ya Isha na sala ya tarawehe, ndio kwanza kuna kaa kitako hapo kina ukizungumza ni mtunki hapo si halali yako. Mazungumzo kama hayo ya kihuni, hali ya kuwa mazungumzo hayo yanaharibu na kubadilisha funga kabisa.
Basi mjomba nishakoma. Yeshe.
Basi tena madamu utakayojirekebisha, inuka hapo ulipo, ende zako ndani, ujitayarishe tuweze tumsikitini, mimi nakusubiri hapa.
Ha?
Inuka hapo ulipo nakusubiri mie. Maana najua nikikuacha hapo utafanya mambo yote tena. Alafu sikiliza yake. Hii Ramadhani ikimaliza, tuzungumze nami humo ndani. Huyo mtu mke uliokuwa ukizungumza naye kwenye hiyo simu, ndio tukakuposhia, hataki mabalaa humo ndani.
Ehe, hapo njomba kuzungumza kitu cha maana. Ndasale. Hapo hapo kuzungumza penti. Ah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.